Mfuatiliaji wa Jiko Point, baada ya kujifunza mlonge na faida zake, leo naomba nikujuze matumizi sahihi ya mlonge katika lishe. Usisahau, jina langu ni Fatuma Hussein. Baada ya kufafanua kwa kina faida za matumizi ya mlonge kiafya, leo tutaendelea mbele zaidi kujifunza jinsi unavyoweza kutumia mmea huu katika lishe ya kila siku. Sehemu za mmea huu ambazo zinaweza kutumiwa katika lishe na kuimarisha afya ni pamoja na majani, maua, mbegu na mizizi. Kwa mujibu wa afisa lishe Pendo Majengo kutoka halmashauri ya mkoa wa Tanga, sehemu hizo za mlonge huwa na kiwango kikubwa cha virutubishi muhimu ikiwemo vitamin. Majengo anaeleza kuwa sehemu muhimu kama majani imekuwa ikitumiwa kwa miongo mingi kurekebisha mifumo mbalimbali mwilini.
Majani yako dense na vitamins na baadhi ya minerals, na kazi yake kwenye mwili ni kama unavyojua kazi za vitamini. Yana vitamin C kwa wingi kwa ajili ya kusaidia katika kinga ya mwili, lakini absorption ya madini kama iron. Lakini pia yana madini kama potassium ambazo ni muhimu kwa ajili ya shughuli mbalimbali.
Majani hayo yakikaushwa huweza kutumika kama kiungo cha mboga au kupikwa kama mboga kamili kama ilivyo kwa mchicha au sukuma wiki.
Unaweza kutumia kama kiungo cha mchuzi ama mboga, lakini pia kwa hizi dried leaves yanaweza pia kutumika kama mboga kabisa, ukachuma majani malaini madogo dogo yale mateke, ukatengeneza kama mboga kama ilivyo mchicha, sukuma wiki na vitu kama hivyo. Lakini unaweza ukatumia dried ambayo yamekaushwa na kuwa kwenye fomu ya unga, yanaweza pia yakatumika kama chai au kiungo cha kuweka kwenye uji. Na kwa namna zote hizo, endapo yamekaushwa bila kuwa exposed kwenye jua, yanakuwa na umuhimu huo kwenye mwili.
Kwa upande wa tovuti ya Continental Hospital, matumizi ya mlonge katika chakula ni rahisi na yanaweza kujumuishwa kwa njia tofauti, ikiwemo katika supu, wali au vinywaji vya asili. Unga huu unaweza pia kuchanganywa kwenye smoothie na juisi ili kuongeza virutubisho mwilini. Kwa mujibu wa National Library of Medicine, mlonge hutumika pia kama dawa za asili. Kwa mfano, juisi ya majani mabichi inaweza kunywewa kama tiba ya malaria au homa ya matumbo, huku mizizi na magome yake hutumika kwenye tiba za magonjwa ya ndani kama ini, figo na matatizo ya uzazi. Mafuta yatokanayo na mbegu za mlonge hutumika kwa matumizi ya nje kama kupaka ngozi, nywele au kutibu maambukizi madogo ya ngozi. Aidha, majani mabichi ya mlonge yanaweza kuongezwa kwenye saladi, kukaangwa na mboga. Tahadhari katika matumizi ya mlonge. Ingawa mlonge ni salama kwa matumizi ya kawaida, si kila mtu anafaa kutumia kwa kiwango chochote bila ushauri wa daktari. Tovuti ya Healthline inafafanua kuwa watu wanaotumia dawa ya shinikizo la damu au kisukari wanashauriwa kuwa makini, kwani mlonge unaweza kuathiri namna dawa hizo zinavyofanya kazi. Aidha, wanaume wenye viwango vya chini vya testosterone wanapaswa kujadili matumizi ya mlonge na daktari, kwani inaweza kuathiri homoni hizo. Pia, matumizi ya mlonge kwa wingi bila kipimo huweza kusababisha madhara madogo kama kichefuchefu au mabadiliko ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Ingawa mlonge umehusishwa na manufaa mbalimbali kiafya, lakini ushahidi wa kisayansi bado ni mdogo kuthibitisha usalama na ufanisi wake kwa matumizi mengi ya binadamu. Kama ilivyo kwa virutubisho vingine, Mamlaka ya Chakula na Dawa haisimamii ubora wala usalama wa bidhaa za mlonge. Hivyo basi, mtu hawezi kuwa na uhakika wa kiwango chake cha ubora. Ni muhimu kununua virutubisho kutoka kwa vyanzo vinavyoaminika na kufuata maagizo kwa uangalifu. Na hapo ndo matumizi ya mlonge kwa siku ya leo yanapoishia. Jina langu ni Fatuma Hussein, tukutane tena wakati mwingine.